Kwa battle ya kwanza ulionayo ni kujitafuta. Kabla ulimwengu hauja kutafuta, lazima wewe ujipate kwanza ili ulimwengu uweze kukupata. Kwa hiyo ukiona hautafutwi, ina maana hujajitafuta kwa kiwango cha kujipata. Hakuna mtu atakuita jina lako wakati wewe ulitambui jina lako mwenyewe. Watu wengi wanachukulia kusudi jambo light sana. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa kuhangaika nacho kwenye maisha yako, what is my calling? What is my purpose in life? Na hii vita unatakiwa ipige ukiwa kijana, kwa sababu kuna vitu ukichelewa gharama yake ni kubwa sana. Kwa battle of identity, unajuaje kusudi lako? Nitakupa njia chache. 3 P's. 1, your passion. Ni kitu gani kinagusa moyo wako? Kitu gani unakipenda kukifanya? Yesu aliumbwa kutumikia watu na kuhudumia watu na kuwaokoa. Ikafika sehemu mpaka anasahau kula. Wanakuja wanamuuliza, umekula tukuletee chakula? Anasema chakula nilacho mimi ninyi hamkifahamu. Kwa nini? Passion. He was lost in his passion. Asubuhi na mapema anaamka anaenda kuomba. Usiku watu wakiwa wamelala anapanda mlimani anaenda kuomba. He was passionate about what he want. Kitu gani ambacho ndani yako it is your passion? Passion ni indication kwamba Mungu amekuita kwenye eneo fulani. Kitu gani ambacho kinaamsha moyo wako? Ukikisikia, ukikiona, ukikifanya, you feel like naweza nikafanya kitu muda wote wa maisha yangu. That is what we call passion. Kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Usijali ni kikubwa kiasi gani, usijali ni kigumu kiasi gani. Cha muhimu zaidi, is it your passion? Ukikaa sehemu ambayo ni passion yako, there is nothing like drain of energy. Hautahisi kuishiwa nguvu. Ukisikia unaishiwa nguvu, unataka kupumzika kila saa, umechoka kila saa, perhaps it is not your passion. Watu wenye passion ya kucheza mpira wanacheza mpira, tunaona kila mwaka mpaka wanakuja wanastaafu because it's their passion. Watu wenye passion ya kuimba wanaimba mpaka wakiwa wazee, and you pay them money because of their passion. Unawalipa pesa kwa sababu ya passion yao. Mungu alivyo design maisha, nisikize vizuri, formula itakusaidia. Mungu alivyo design maisha ni hivi: fanya kitu unachokipenda kwa ubora sana na watu wakulipe kwa kufanya hiko unachokupenda wakati huo unakifurahia. Ndio maana anayeimba unalipa pesa kwenda kumuona, yeye anafurahia kuimba na wewe unamlipa kwa kufurahia kwake kuimba. Anayecheza mpira anaenjoy kucheza mpira, wala haoni kama anaenda kazini, anaona anaenda kufanya kitu anachokipenda. Lakini wewe unaweza ukakuta na ukakubaliana na mimi kwamba wako watu wengi leo wanaenda kazini huku wakiwa wamenuna asubuhi. Kwa nini? Wanafanya vitu ambavyo hawavipendi. Kuna research moja nilisoma, walisema kule Marekani watu wengi sana wanakufa siku ya Jumatatu kati ya saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Kwa sababu wakisha enjoy weekend wanagundua Jumatatu wanatakiwa kwenda kwenye eneo ambalo halikuwa ndoto yao, wanaenda kukutana na bosi ambaye hawataki kumuona sura yake wala vitu ambavyo wanaenda kufanya ambavyo hawakuwahi kuvitamani kuvifanya kwenye maisha yao. The battle of identity. What is your passion? Number 2, angalia potential yako. P number 2, angalia potential yako. Kitu gani Mungu amekiweka ndani yako ni rahisi wewe kukifanya kuliko watu wengine? Kuna kitu. Samaki afundishwi kuogelea na mama samaki. Akizaliwa anaanza kuogelea. Ndege akizaliwa anaanza kujirukia. Kwa nini? There's potential in him. Kuna uwezo umewekwa ndani yake kumsaidia kufanya kile anachokifanya. Kwa usijilazimishe kufanya kitu ambacho unajua hauna uwezo nacho. Naomba niseme hivi, ni ngumu sana kuwa superstar kwenye eneo ambalo sio la kwako. Ni ngumu sana. Unaweza ukajitahidi, lakini if you don't have potential on that, ni ngumu sana. Huwa tunafanya you maximize your potential. Potential haiingizwi ndani, una maximize ile ambayo tayari iko ndani yako. Kuangalia ni eneo gani ambalo una feel una potential ndani yake. Unajua kama mtu ana potential uimbaji, akiimba unajua huyu ana kitu cha uimbaji, sio? Na kuna wale akiimba unajua huyu ni kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Wapo wa namna hiyo. Kwa hiyo na wewe lazima ujiangalie, wewe ni kila mwenye pumzi au ni mtu ambaye una gift katika hilo eneo. Sababu hata malaika Lucifer ambaye ni shetani, ukisoma description zake, he was talented and gifted in singing. Lakini na uhakika tukimwambia Mikaeli atuimbie, sijui atatoa sauti ya namna gani. Kwa hata katika malaika walikuwepo ambao wana potential tofauti na watu wengine. Usiige kile wengine wanachokifanya. Hapana.
Fanya kile Mungu alichoweka ndani yako, utakifanya kwa urahisi na utaattract watu kwa urahisi zaidi. Namba tatu au pia tatu unayoangalia, look at what you call your pain. Kitu gani kinakupain katika maisha yako? Pain inaleta kitu inaitwa burden, inakupa mzigo ndani yako. Kuna vitu ambavyo watu wengine wakiviona wanaviona vya kawaida, lakini wewe ukiviangalia vinakutoa machozi, vinakupa huzuni. Unasema siku ningekuwa na hela ningefanya 1 2 3 4 5. Siku ningekuwa na mamlaka ningefanya jambo hili. It is a burden within your heart. Ndio maana siku moja Yesu anasema alipoangalia makutano akawaonea huruma, akauliza wanafunzi wake, mna chakula tuwapatie? Maana it was a burden. Ile burden ndio ilikuwa inaonyesha kwamba ameitwa kufanya nini. Ndio maana Paulo na Petro walikuwa na burden kwenye maeneo mawili tofauti. Paul alikuwa na burden kwa Gentiles, mataifa. Petro alikuwa na burden kwa Wayahudi. Kwa ile burden, kitu gani ambacho Mungu ameweka kama mzigo ndani yako ambacho kinakusumbua, wakati mwingine kinakukosesha usingizi, unasema I wish ningekuwa na mamlaka na uwezo wa kubadilisha hichi kitu. Kuna mtu mwingine akiona watoto wa mtaani anawapita tu kama kawaida, lakini wewe ukiwaangalia unasikia ndani yako machozi yanakutoka, unatamani ungekuwa na uwezo wa kufanya kitu kwa ajili yako. Maana yake nini? It is a burden God has put in your heart. Sasa usubiri kila mtu awe na burden kama wewe, hapana. Hiyo burden ulionayo lazima uanze mwenyewe kuitafuta na kuikimbilia na kuifanyia kazi wewe mwenyewe. Sema amen kama unanielewa. Maana yake ni kwamba kuna kitu au kuna mzigo Mungu ameweka ndani yako ambao huo mzigo unakuonyesha identity yako itakuwa wapi. So greatness yako, ukuu wako upo katika kujitambua wewe ni nani. Ukuu wako upo kwenye kujitambua wewe ni nani. Na uzuri ni kwamba hautengenezi kusudi lako, unagundua kusudi lako. You don't create your purpose, you discover your purpose. Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nilikufahamu. Maana yake identity yako haijaanza na jina la ukoo wako. Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kwa Biblia ya Kiingereza anasema I sanctified you. Kuwa sanctified sio kufanywa msafi. Kuwa sanctified is to be set apart for a special task. Maana yake nilikutenga kwa ajili ya kazi maalum. Biblia inasema and I ordained you to be a prophet unto the nation. Maana yake kumbe kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako Mungu alikuwa na ajenda inayokuhusu. Ndio maana mama yako na baba yako wanaweza wasikujue wewe ni nani, wakakufikiri tu ni mtu wa kawaida. Kumbe ni mtu ambaye umebeba majibu ya taifa. Kumbe ni mtu ambaye umebeba majibu ya kimataifa. Kumbe ni mtu ambaye una kipawa ambacho kitakuja kutikisa ulimwengu. Maana yake nini? Fanya bidii kutafuta jawabu. Who am I? Mimi ni nani? Nimekuja duniani kufanya nini? Mungu amenileta hapa kufanya. Usipokuwa na jawabu la hilo swali, utakuwa na a lot of struggle. Utakuwa unakimbizana na vitu, alafu utakosa kitu kinaitwa satisfaction. Utakuwa hauna ridhiko la moyo ndani ya moyo wako. Jambo la pili au battle number 2 inaitwa battle of direction. Battle of direction. Battle of direction. Battle of direction, umeshajua purpose yako sasa, unatakiwa kuamua mwelekeo wa maisha yako. Where are you going? Unaelekea wapi wewe kwenye maisha? Ukisoma kuhusu Ibrahim, Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia nenda katika nchi nitakayo kuonyesha. Kumbe Mungu anakuwa ameandaa mahali ambako anatupeleka. Anaambia nenda mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Maana yake kuna location ambayo Mungu ameiweka. Sasa kumbuka jambo hili, Mungu anaweza kubariki mtu mahali popote, lakini mtu aliyeko mahali sahihi huwa ana advantage kubwa zaidi kuliko ambaye yuko mahali ambako sio sahihi. Ndio maana Adamu na Hawa walipotenda dhambi bustanini, Mungu alipowatokea aliwauliza swali gani? Hakuwauliza umefanya nini, aliwauliza Adamu, where are you? Uko wapi? Maana yake issue sio unafanya nini, unaweza ukawa unafanya lakini uko mahali ambako sio sahihi. So battle of direction ni kujua kwamba ninaelekea wapi. Na moja ya kitu ambacho tutakutana nacho kwenye hili ni pressure. Dunia itataka ikuchagulie uelekee mwelekeo gani. Dunia itataka ikuamulie uelekee upande gani. Sasa Kama we mwenyewe hujaamua unataka kwenda wapi, unataka kufika wapi, direction ya maisha yako, na hapa tunazungumza vision ambayo Mungu amekupatia, tafsiri yake ni kwamba utakuwa umepoteza hii vita mapema sana. Education without direction will lead to confusion. Siku moja nilienda pale Dodoma, nikaenda kwenye restaurant, kafika pale kijana mmoja akanihudumia pale, pamoja akasema, "Basi nakufahamu." Nikamwambia, "Umenifahamu hapa?" Akasema, "Ulishawahi kuja chuoni?" Nikamwambia, "Chuoni hapa?" Akasema, "UDOM." Akasema, "Ulikuwa UDOM?" Akasema, "Ndio, nilimaliza mwaka juzi, kwa hiyo sina kazi, nafanya kama waiter." Imagine. So maana yake ni nini? Kumbe kuna factors za ziada unatakiwa uzitafute kama unataka kuwa mtu wa tofauti huko duniani. Na moja wapo ni kujibu swali, unaelekea wapi? If you don't know where you're going, everywhere will look like it. Kama haujui unakwenda wapi, haujui unatafuta nini, speed without direction, it won't help you. Lazima uwe na hicho kitu ndani yako. Na kwa taarifa yako, Mungu alimwambia Ibrahimu, inua macho yako kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Akamwambia, as far as you can see, I will give it unto you. Mwanzo 13:14. Kwa kadiri umbali unaouona nitakupatia. Maana yake ni nini? Mungu hakupi kilichopo, anakupa unachokiona. Ndio maana Yeremia 1:11 na 12 anamwambia Yeremia, unaona nini? Anasema naona ufito wa mlozi. Anasema umeona vyema, kwa maana mimi naliharakisha au nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Kama hauoni huwezi kupata. Unajiona ukiwa wapi? Unajiona ukiwa unafanya nini? Unajiona ukiwa una nguvu kiasi gani katika kile kitu unachokifanya? Sasa study imeonyesha kuna maeneo 7 ambayo unaweza ukachagua kujikita kama giant kwenye haya maisha unapochagua direction yako. Wengine wanaita mountains of influence, kuna majina mengi mengi, lakini hizi ni area ambazo unaweza ukaamua from the beginning kwamba hili ni eneo langu, najikita hapa, na hili ndio eneo ambalo mimi nataka ku make difference kwenye hii dunia. Kwa sababu siku ukifa hatutakiwi tutembelee tu kwenye kaburi lako, kwa sababu kaburi linaweza likaondolewa na mafuriko. Tunatakiwa tuwe na alama ambayo imebakia huko duniani ambayo tunaweza tukaiona mahali kwa mahali. Eneo la kwanza katika maeneo haya ya mountains of influence ziko 7. Ya kwanza unapochagua direction ni eneo linaitwa media. Media. Unaweza ukaamua kwamba wewe ukawa ni mtu ambaye unajikita katika eneo la media. Sasa ukisema media, watu wengi wanachukulia poa sana. Hivi umeshawahi kujiuliza swali, nchi ikipinduliwa, wale waliopindua cha kwanza wanakamata nini? Media, national media. Wanaenda kwenye redio ya kitaifa au kwenye TV ya kitaifa, ndipo wanapotangaza. Kwa nini? Kwa sababu media ndio ina run society. Kwa wewe unaweza ukasema kwamba this is my area. Kwenye Biblia inaitwa Prince of Air, Mungu wa, ungesema anga kama hivyo, Prince of Air. Na sasa hivi is critical kwa sababu dunia, agenda za kidunia sasa hivi zinakuwa set through media. Kwa taarifa yako, inawezekana kuna watu wameshawahi kuwachukia kwa sababu ya taarifa za kwenye media, lakini ukweli wenyewe haujui kabisa. Kuna watu nawapenda na kuadmire kwa sababu media imeamua kuwa decorate na kuwaonyesha ni wa maana, lakini sio wa maana. Ndio maana leo anaweza akaibuka mtu mmoja, media ikamtengeneza akawa maarufu hapa Tanzania. Kesho asubuhi tukiamka tukakuta kuna mtu yuko maarufu Tanzania nzima. Nani imemtengeneza? Media. So wewe Mungu anaweza akawa amekuita kwenye hilo eneo. Na nikisema media kuna njia nyingi. Unaweza ukasema mimi nita own media. Mimi nita create content kwenye media. Na media manake ziko mainstream media. Tunazungumza TV, tunazungumza magazeti, tunazungumza radio. Lakini sasa tuna power of social media. Kwa unaweza ukasema mimi hili ni eneo ambalo nataka kushape society yangu. Hili ndio eneo ambalo Mungu nahisi ameniita kwenye hili eneo. Nataka kuinvest kuwa mtu wa tofauti na kuwa giant kwenye hili eneo. Bado space ni kubwa sana kwenye hilo eneo. Kwa hiyo bado Mungu anatafuta watu ambao leo wanaweza wakatumia influence of the media to build the kingdom of God. Eneo la pili ni eneo linaitwa government au leadership. Government au leadership. Kuna watu ambao mko hapa, una wito kwenye hilo eneo. Mungu anataka kuweka. Ukisoma kwa Biblia yako, wako wengi walikuwa kwenye government. Mwangalie Nehemia, alikuwa anafanya kazi ikulu. Mordekai alikuwa getini kwa ikulu. Danieli alikuwa mmoja wa marais watatu au waziri wakuu ungesema Kwa kipindi hicho alikuwa anafanya kazi kwenye serikali. Yesu alikuwa na wanafunzi ambao walikuwa pia wanafanya kazi serikalini, ambao wengine alikuwa anakutana nao usiku tu, akutane nao mchana. Kwa nini? We need people in those areas ambao wanasema na burden kwenye hili eneo. Na wewe unaweza ukasema from now and from today, hili ndio eneo ambalo Mungu anataka undedicate kwa ajili ya kufanya hichi kitu. Bado nafasi ipo na bado Mungu anatafuta watu kwenye hayo maeneo. Jambo la tatu au eneo la tatu ni education. Elimu. Elimu ndio ina shape society. Leo tunazungumza mfumo wetu wa elimu, umeona wanafanya review, wanafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu elimu ndio ambayo ina shape, inaamua aina ya watu ambao wanatengenezwa katika nchi. Siku moja kwenye kikao kimoja nikawa nasema I think it's a big mistake kuruhusu budget ya elimu iwe funded na watu kutoka nje, kwa sababu wao ndo wanaamua watu wetu wafundishwe nini na wao wa namna gani. Moja ya research ambayo imefanyika ilionekana kwamba kuna watu wengi wakishafika chuoni, almost asilimia 41 wanagundua kwamba vitu wanavyofundishwa wanapokuwa chuoni vinakuwa ni vitu ambavyo wanaviona havihusiani na wao wanavyotaka kuwa. By the time to and informal education. Kwa hiyo inawezekana Mungu amekuita kwenye hilo eneo. Najaribu tu kukuonyesha maeneo machache ambayo wewe unaweza ukasema hili ni eneo ambalo nafikiri nina calling katika hili eneo ili Mungu anisaidie kupambana nalo katika muda wangu utakaokuwa duniani. Eneo la nne ni family. Family. Na hapa tuna problem kubwa sana sasa hivi duniani. Sijui kama unafahamu kuna ajenda kubwa sana ya kuharibu familia inayoendelea, na haijaanza leo, imeanza miaka mingi huko nyuma. Sababu nyewe ni wasomi, nakupa changamoto, nenda kasome. Mtu mmoja anaitwa Alice Bailey aliandaa kitu kinaitwa 10 Commandments to Destroy Families in the World. Miaka mingi sana huko nyuma, miaka ya 80s, na aliweka commandment 10 za kuharibu society na nations kupitia familia, na zimeanza kutekelezwa. Ukisoma zile commandments unaziona zimeanza kutekelezwa. Mojawapo alisema nini? Make sure you separate parents from children for the reason of their profession. Tenganisha wazazi na watoto wao kwa kisingizio cha kazi. Na unaiona sasa hivi. Research moja ndogo imefanyika kule Dodoma, wakawa wanaangalia familia ngapi zimeharibikiwa kwa sababu ya uhamisho wa wafanyakazi wa serikali kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. A lot. Cha pili, make divorce easy and common in the society. Ni principles zimeandikwa kabisa. Ni za miaka hiyo na zinaendelea kutengenezwa sasa hivi. Kingine, remove the authority of a parent over children. Ndio unaona Marekani sasa hizi mtoto ukimpiga kofi anachukua simu anapiga 911. Mzazi anakuja kukamatwa, anapelekwa gerezani. Kutana rafiki yangu mmoja yuko kule Marekani, ananiambia ana rafiki yake ambaye alimpiga mtoto wake kwa sababu kuna kitu alifanya. Yeye ni Mkongo, amehamia Marekani, akajua ni ule utamaduni wetu huku na kila kitu. Akaambia bana, huku hatuishi namna hiyo. Wakaja wakamchukua yeye, wakamweka lock up, wakamnyang'anya na mtoto wake, wakamweka kwenye welfare program. Kwa hiyo yeye anaenda kumwangalia mtoto wake kwa mwezi mara moja. Na kwa sababu alimpiga akaumia, watoto wake wengine wawili aliowazaa bado wanaendelea wakizaliwa, yani pale anapozaa mke wake hospitali, kuna watu wa serikali wanamsubiri mtoto. Wamemtenga naye kabisa. Sasa hizo ni agenda. Kingine, make sex easy and cheap. Ndio maana unaona kuna mataifa yanapitisha sasa tunataka prostitution iwe legalized. Sio agenda tu za kawaida, ni agenda ambazo zinatengenezwa ku destroy families and society. Tunahitaji watu wenye passion kwenye hilo eneo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna preserve the seed of a nation. Kwa sababu kwenye uraia tulisoma kwamba family is the unit of a nation. Maana taifa likitaka kuharibiwa, kinachoharibiwa kwanza ni nini? Familia. Kwa unaenda kasoma hiyo utaona vitu vingi ambavyo vinafanyika kule ambavyo ni agenda taratibu. Na hapa zipo, kuna sheria na policies zimeanza kuingia taratibu tu zinaendelea. Na mojawapo issue ya homosexuality ipo kwenye ile kanuni. Kwenye zile 10 Commandments ipo kabisa. So ni vitu ambavyo vipo vinaendelea na ni agenda ambazo zipo. Tunahitaji watu ambao wana passion kwenye ile eneo. Watu ambao watasema mimi wito wangu ni kwa ajili ya watoto. Leo sijui kama unafahamu kwamba kuna katuni za watoto ambazo sterling yule wa katuni ni gay au lesbian. Sijui kama mnafahamu hicho kitu. Zipo. Na watoto tunawaacha wanaangalia. Ndio maana unakuta siku moja nimekutana na mama mmoja ananiambia mtoto wake wa miaka 7 wa kiume, anamwambia mama, mimi nikiwa mkubwa sitaki kuoa mwanamke, nataka kuoa mwanaume mwenzangu. 7 years old. Alipomprobe umepata wapi? Akasema nimemuona hero wake sasa wa kwenye katuni. Why? They are trying to destroy families. We need people ambao wana passion na hilo eneo. Sema amen kama unanielewa. Namba 5, unahitaji watu ambao kwenye religion au Christianity. Ni eneo lingine ambalo Mungu anatafuta watu. Bado watumishi wanahitajika wa kuchunga makanisa, zile huduma 5 zote zinahitajika, ambao watafanya society we conscious. Wanasema religion kama religion kwa ujumla wake ni consciousness of a nation. Ndio inafanya watu wawe na huruma wasimchome mtu. Ndio inafanya watu wawe na huruma wasipindishe haki. Kwa nini? In that area. Kwa kama uko hapo unafeel una calling ya Mungu, Mungu anakuita uwe mchungaji, uwe si mtume, uwe si mwinjilisti. Tonight you can say yes to that calling. Na Mungu anachotafuta cha kwanza ni your availability before your ability. Usiseme mimi siwezi. Sema niko tayari. Afu utaona Mungu anavyokuandaa na kukutengeneza kwa ajili ya hiyo kazi. Namba 6 ni arts and entertainment. Nimefurahi sana presentation ambayo imefanyika hapa leo. Arts and entertainment. Sijui kama unafahamu kwamba arts and entertainment huwa inatengeneza priority katika nchi, katika jamii. Leo kuna misemo mingi sana imeingia na imetungwa na inatumika kwa sababu imetumika kwenye nyimbo za watu. Ipo. Ni arts and entertainment. Leo unaona anaweza akatokea msanii mmoja tu akajaza watu pengine uwanja wa Uhuru wako pale. Vijana wanajaa pale, wanacheza mpaka asubuhi, wanakunywa na pombe, kinachotokea kinaendelea pale. Kwa nini? Mtu mmoja tu kwenye arts and entertainment. Sasa tunahitaji watu ambao wana jicho la tofauti kwenye hilo eneo, kwa sababu arts and entertainment ni moja eneo muhimu sana la kuinfluence especially young generation. Kwa kama ni area ambayo unasema hili ni area ambayo Mungu ameniitia, kaa pale, Mungu atakusaidia. Unaweza ukawa kwenye kuimba, unaweza ukawa kwenye kuchora, whatever, acting, kama ni kwenye movie, whatever the case. Daudi kilichompeleka ikulu ni kupiga kinubi. It's arts and entertainment. Alikuwa anatafuta mtu wa kumpigia kinubi Sauli ili mapepo yaondoke. Wakasema kuna kijana anaitwa Daudi, wakamtafuta. Kwa hiyo usifikiri kwamba ukiwa kwenye art hauwezi kuwa mtu relevant kwenye maisha. Kuna watu kwa sababu ya arts and entertainment na vipawa vyao Mungu amewasaidia, wamefika mbali sana katika maisha. Kwa angalia kama ni eneo nalo, God can give you a spirit of creativity. Kuna wisdom inaitwa wisdom of wit invention, hekima ya kutambua mambo na ubunifu katika vitu mbalimbali ambavyo unafanya. Na eneo la mwisho ni business and finance. Business and finance, eneo ambalo Mungu anatafuta watu ambao watakuwa majanti katika eneo la biashara na katika eneo la kifedha. Biblia imezungumza wazi, Zefania 1:17, anasema, and my cities shall spread abroad through prosperity, kwamba ufalme wa Mungu unapanuka kupitia mafanikio ya kifedha. Sasa ngoja nikwambie, kuna watu ambao wanaweza wakafanya biashara kwa sababu wanatafuta hela, alafu kuna watu they are anointed to do business. Wako watu wa namna hiyo, they are anointed for business, yani wana upako maalum juu ya maisha yao kwenye eneo zima la biashara, na wako watu wameitwa kwenye hilo eneo kwa makusudi maalum. Sasa na wewe kama you feel kwamba ni eneo Mungu amekuitia, maana yake kuna uwezesho na upako wa Mungu kukusaidia kufanya hicho unachotaka kukifanya. Sema amen kama unanielewa. Vita ya tatu, battle number 3, the battle of association. The battle of association. Vita ya watu wa kuambatana nao. Vita ya watu wa kuambatana nao. Ukisoma Isaya 43 mstari wa 4, naomba tupatie. Isaya 43 mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4. Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. So, kumbe Mungu akikuona we ni wa thamani, kumbe Mungu akikuheshimu, na kumbe Mungu akikupenda, zawadi kubwa anayokupatia ni watu kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu anapotaka kukuinua anatoa watu, anakupa watu. Ndio maana ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 anasema palikuwako na mtu kutoka kwa Mungu, jina lake anaitwa Yohana. Kwa kumbe Mungu anatuma watu katika maisha ya watu. So Mungu anapotaka kukuinua au kukusaidia huwa anakutumia aina fulani ya watu. Na shetani anapotaka kukuvuruga pia huwa anakutumia aina fulani ya watu. Kwa moja ya kitu ambacho unatakiwa upambane nacho kwenye maisha yako ni kuwa na watu sahihi kwenye maisha. Na nimeona hatima nyingi sana ambazo zimeharibika kwa sababu ya watu Kutokuwa na watu sahihi waliowazunguka. Watu ulionao wanadetermine vitu vinne vikubwa. Cha kwanza, wanadetermine priority za maisha yako, vipaumbele vya maisha yako. Cha pili, huwa wanaathiri tabia zako, your habits. Cha tatu, huwa wanaathiri attitude yako juu ya mambo fulani, mtazamo wako juu ya biashara, mtazamo wako juu ya vitu fulani, mtazamo wako juu ya mambo ya kiroho huwa inaathiri. Na cha nne, huwa wanaathiri ni aina gani ya watu wengine watavutiwa na wewe. Kuna watu ukiwa nao unaweza tu kuvutia aina fulani ya watu, na kuna watu ukiwa nao utazuia kundi fulani la watu lisije kwenye maisha yako. Sasa kama utaomba, omba upate watu wafuatao kwenye maisha yako watakao kusaidia katika umri wako wa ujana. Ukiwapata mapema watu hawa watakusaidia sana kutimiza kile ambacho Mungu amekuitia. Kwanza ni watu ambao wanaamini maono yako, tunaita vision believers. Watu ambao Mungu amewapa jicho la kuona kitu ambacho umebeba ndani yako. Kuna watu wengi wana vitu vikubwa ila havionekani, vimefunikwa. Kuna watu ambao wana vipaji vikubwa lakini wanakufa wakiwa watu wadogo. Daudi aliwapata hao watu. Ukisoma wakati amekimbia ameenda kwenye pango la Adulamu, Biblia inasema kuna watu 400 walimfuata. Alikuwa amepakwa mafuta lakini hajawa mfalme. He was anointed but not positioned. Lakini kuna watu waliona kuna kitu Daudi anacho. Na wewe lazima uwe na watu ambao katika hali ulionayo leo wanaweza kuona kitu ambacho Mungu amekibeba, amekubebesha ndani yako. Aina ya pili ya watu wanahitaji watu wanaitwa strategic connectors. Watu wanaokuunganisha na fursa au wanaokuunganisha na watu wengine. Kuna watu ambao hutawapata kwenye maisha yako mpaka kuna mtu amesimama katikati kukusaidia. Nao watu unawaombea, Mungu nisaidie nikutane nao ili nipate namna ya kukutana na mtu fulani. Yule aliyekuwa ananyeshwa kikombe alikuwa ni strategic connector wa Yusufu. Alimsaidia kumuunganisha Yusufu na mfalme. Kuna watu hapa unahitajika mahali, lakini unahitaji mtu wa katikati, strategic connector, akusaidie. Tatu, unahitaji watu wanaoitwa endorsement personalities. Watu watakao kuendorse, watu watakaosema habari zako wakasema huyu muaminini anaweza kufanya, huyu mpeni fursa kwa sababu anaweza kuitumia vizuri. Ni kama vile ambavyo Yohana Mbatizaji alizungumza juu ya Yesu akasema bora mimi nipungue wewe uongezeke. Alimfanyia kitu kinaitwa endorsement. Sababu kumbuka, wakati Yesu anaanza huduma yake, mtumishi aliyekuwa kwenye peak kuliko watumishi wote alikuwa ni Yohana Mbatizaji, ambaye yeye ndo alikuwa anafuatwa na watu wote nje ya mji wanamfuata, lakini akamuendorse Yesu, na baada ya kumuendorse Yesu, Yohana Mbatizaji hatumuoni tena kwenye picha. Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao wametangulia mbele yako, kazi yao Mungu amewafanikisha ili wakuendorse wewe katika kile kitu Mungu amekuitia. Namba 4, unahitaji watu wanaitwa divine helpers, watu wa kukusaidia. Wanakusaidia kifedha, wanakusaidia kimali. Yesu alikuwa na wanawake kadhaa. Biblia inasema walikuwepo wanawake matajiri na wenye vyeo waliokuwa wanamhudumia Yesu kwa fedha na mali zao. Ina maana kuna watu kumbe wamefanikiwa, wako mahali, lakini mafanikio waliopewa sio kwa ajili yao tu peke yao, wamepewa kwa ajili pia ya kuinua watu wengine. Lazima ukutane nao kwenye safari yako ya kuelekea katika maono yako. Na tano na mwisho, unahitaji watu wanaitwa fatherhood figures, watu ambao watakulea kama mtoto wao. Penda msemo mmoja Bishop Oyedepo alisema siku moja, akasema, if you don't have a father, you don't have feathers and you cannot go farther. Kama hauna baba, hauna mabawa ya kuruka na hautafika mbali kwenye maisha. Vijana wote unaowajua kwenye Biblia waliofanya mambo makubwa walikuwa na father figures. Elisha alikuwa na Elia, Joshua alikuwa na Musa, Timotheo alikuwa na Paulo. Kila mmoja ukimwangalia alikuwa na father figure mahali fulani. Kwa huyu ni mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya kukusaidia katika safari yako ambayo unaiendea. Battle number 4, the battle of dominance. The battle of dominance. Vita ya kutawala. Vita ya kutafuta utawala. Kusudi la Mungu mojawapo kutuumba, alitaka tutawale. Akasema zaeni mkaongezeke. Mkisha kuongezeka anasema mkatawale. Maana yake kuna dominance inahitajika huko duniani. Na watu ambao ni average huko duniani hawana nafasi.
Na kwa taarifa yako ni kwamba hakuna mtu atakupa kitu unachokitaka, lazima ukipiganie. Hata ahadi ya Mungu ambayo amekupa. Paulo anamwambia Timotheo, pigana kulingana na unabii ulioenda mbele yako. Maana yake Mungu anapokupa unabii wa kuwa mtu mkubwa kwenye maisha, anachotarajia kutoka kwako upiganie kile kitu ambacho Mungu amekuitia. Kwa kuna vita ya utawala kwenye field yote ambayo unataka kusimamia, kwenye field yote ambayo Mungu amekuitia, there is battle for space. Kuna vita. Wakati wewe huwa naambia watu kwamba nafasi yoyote ambayo unaitaka kwenye ofisi yoyote ile, sasa hivi kuna mtu ameikalia. Ina maana kuna mtu lazima umtoe ili wewe uingie kwenye hiyo nafasi. Unapotaka biashara yako ipande juu, ina maana kuna mtu tayari yuko juu pale. Unapotaka jina lako liwe kubwa kwenye field yako, kuna mtu tayari yuko pale. Tafsiri yake nini? There is a battle you need to fight to create your own dominion. Sasa kwenye battle ya dominance kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akavitumia kusaidia udominate, na viko vinne. Cha kwanza ni your gift or your talent. Anaweza akatumia kipawa chako au kipaji chako. Ndio maana ukisoma Mithali sura 16 mstari ule wa Mithali sura 18 mstari ule wa 16, anasema kipawa cha mtu kinamtengenezea nafasi. Maana yake kipawa cha mtu, Biblia Kiswahili anasema zawadi ya mtu, lakini it's a gift, kwamba talent ulionayo, kipawa ulichonacho kinaweza kukutengenezea nafasi, anasema mbele ya great man. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia kipawa chako kukupa utawala katika eneo lako. Kwa swali inakuwa, what is my gift? Talent yangu ni nini? Kitu gani Mungu amekiweka ndani yangu ambacho ni kipawa nilicho nacho? Jambo la pili Mungu anaweza akalitumia kukupa utawala kwenye maisha. 20% ya watu kwenye kila professional ndio wanachukua 80% ya mapato yote kwenye hiyo profession. Yaani ni hivi, ukienda kwa wanasheria walioko hapa nchini, ni 20% ya wanasheria huwa wanaingiza ile 80% ya vipato vyote vilivyoko kwenye field ya sheria. Ndio kanuni ilivyo. Kwa maana yake issue sio tu kuwa kwenye field. Issue unaweza ukawa bora kiasi gani katika field ulioko. Kwa na wewe pia kama umeamua kuwa kwenye eneo fulani la maisha yako, amua kuwa the best kuliko mtu yote katika kitu ambacho unakifanya. Uwe kama alivyokuwa Danieli na wenzake. Pia anasema walipopimwa wakaonekana wako 10 times better than everyone else. Average people hawana nafasi katika dunia sasa hivi. Kama wewe ni mtu wa wastani tu kwamba nimesoma, nimemaliza, nitapata kazi. Cheti ulichonacho, kuna watu umemaliza nao wanacho, kuna watu wanakuja nyuma yako wanacho, na kuna watu walimaliza miaka mingi iliyopita wanacho. What differentiates you? Nini ambacho kinakufanya wewe uwe tofauti? Maanake lazima uwe na kitu cha ziada. Cha tatu ambacho Mungu anaweza akakitumia ni business, biashara. Ukisoma kwenye mfano wa talanta, unaangalia dominion inatokana na nguvu ya biashara. Mwingine alimpa 5, mwingine alimpa 2, mwingine alimpa 1. Mwenye 5 akaleta 5 za ziada, akapata 10. Yesu anamwambia, kwa sababu umezalisha 10, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Kumbe mamlaka inatokana na uwezo wako wa kuzalisha kibiashara kile ulicho nacho. Kwa hiyo inawezekana ni eneo ambalo unaweza ukalitumia na wewe kujenga dominion kwenye maisha yako. Na eneo la mwisho, unaweza ukawa empowered by the system. Yaani maana yake ni kwamba kuna watu wanaotengenezwa na mifumo kuwa watawala katika maeneo yao. Ndio maana leo kuna mtu tu anaweza akatengenezwa na mfumo wa aina fulani akawa na mamlaka kwenye eneo fulani. Naomba usome kitabu cha Hesabu sura 27 mstari wa 4. Hesabu sura 27 mstari wa 4. Kuna kitu pale nataka nikuonyeshe. Hesabu sura 27 mstari wa 4. Biblia inasema, nataka tusome ile sehemu ya kwanza. Inasema hivi: kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume? Tafsiri yake nini? Ina maana kuna watu ambao majina yao yanaweza yakafutwa kwenye mifumo na kuna watu ambao majina yao yanaweza yakaandikwa kwenye mifumo. Hawa jamaa walikuwa wanalalamika kwa sababu jina la baba yao lilikuwa limefutwa, halionekani kwenye rekodi kabisa kwenye taifa la Israeli. Manake mfumo unaweza ukamuempower mtu Na mfumo unaweza ukamfuta mtu. Ndio maana katika maombi unayoomba nimekuambia moja asset ya muhimu zaidi Mungu anaweza kukupa ni jina lako. Kwa hawa maana yake jina lao lilifutwa. Ina maana na wewe pia moja ya kitu unatakiwa ukitafute kwa Mungu ni kufanya jina lako lisifutwe katika rekodi ambazo zinapatikana mahali ambako wewe unataka kutawala. Battle of character. Next battle. Number 5. The battle of character. The battle of character. Vita ya tabia. Vita ya tabia. Mtu mmoja mwenye hekima alisema hivi, kipawa au elimu yako itakupeleka mahali, lakini tabia yako ndio inakufanya uweze kuketi hapo mahali. Kuna watu wengi sana, moja ya kitu wana struggle nacho ni tabia fulani ambazo zimekuwa ni kikwazo kwa wao kufika mbali katika maisha yao. Ukiangalia kwenye qualities za Mungu anapochagua watu, kuna qualities mbili za muhimu sana. Quality ya kwanza inaitwa ni ability na quality ya pili inaitwa character. Hizi mbili zote lazima ziende kwa pamoja. Kwamba lazima uwe na uwezo, lakini lazima uwe na character. Mithali 11 mstari wa 3, Zaburi 11 mstari wa 3 inasema msingi ukiharibika mwenye haki atatenda nini? Anasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Sasa msingi mmojawapo wa muhimu kwenye maisha ya mtu yote ni kitu kinaitwa character. Character ni nini? Character ni kile kinachokudefine wewe unapokuwa uko peke yako. That's what we call character. Hiyo ndo character yako. Na kwenye character kuna vitu vitatu ambavyo vina define character yako. Cha kwanza ni kitu kinaitwa values. Values ni vitu ambavyo unasema hivi ni vitu vya msingi kwenye maisha yangu. Kwa mfano, mtu mwingine, prayer is a value in his life. Kusoma neno is a value in his life. Integrity is a value in his life. Uadilifu, excellence is a value in his life. Ndio maana ukienda kwenye kampuni yote kuna vitu wanaviita core values of the company. Lazima vitakuwepo. Kwa na wewe katika maisha yako lazima uwe na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini cha pili kinacho define ni kitu kinaitwa principle. Principle maana yake ni guideline to your action. Kitu gani kinaongoza matendo yako? Ndio inaitwa principle. And a person without a principle hawezi kufika mbali katika maisha. Kwa sababu principle ndio ina guide mafanikio ya mtu. Na cha tatu ni kitu kinaitwa priority, vipaumbele. Vipaumbele vina define pia character yako. Maana yake nikitaka nijue character yako naangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni ratiba yako ikoje. Vipaumbele vyako huwa vinajulisha character yako itafika wapi. Sasa nataka ukumbuke hili jambo. Tabia mbaya au tabia zinazokuharibu ni rahisi kuzitengeneza ila ni ngumu kuziacha. Tabia zitakazokusaidia kwenye maisha ni ngumu kuzitengeneza ila ni rahisi kuziacha. Nirudie tena. Tabia zinazokuharibu kwenye maisha yako ni rahisi kuzitengeneza ila ni ngumu kuziacha. Tabia za kukusaidia kwenye maisha yako ni ngumu sana kuzitengeneza ila ni rahisi kuziacha. Ndio maana mtu akipata kitu kinaitwa addiction huwa anaweza akatembea nacho mpaka anakuwa mzee. Kwa nini? Kwa sababu tabia usizozipenda ni rahisi sana kuzitengeneza lakini ni ngumu kuziacha. Sasa ninachotaka nikukumbushe ni hivi, kuna vitu huwezi kuvishinda kwa nguvu zako mwenyewe, na kimojawapo ni kitu kinaitwa addiction. Addiction kwa lugha rahisi ni uraibu. Addiction maana yake hicho kitu kimekuzidi nguvu. Umejitahidi, umeapa na kuapa, umetoa na ahadi, lakini bado kimekuzidia nguvu. Maana yake hicho sasa kinaitwa ni nini? Addiction, ni uraibu. Sasa kuna vita za tabia usipozishinda kwenye umri huu wa ujana utazeeka nazo. Ndio maana kuna watu wanaitwa wazee wa ovyo. Ina maana kumbe walikuwaga vijana wa nini? Wa ovyo. Kwa hiyo wa ovyo nao wanazeeka, sio kila mzee ana hekima. Walianzia wapi kuwa ovyo? Kwa sababu kuna vitu Walichukulia poa katika umri wao mdogo, wakasema nafanya tu kwa sababu mimi ni kijana, nafanya tu kwa sababu ni kijana. Siku alipotaka kutoka akagundua hana nguvu ya kujitoa, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia inasema ili utoke katika kifungo lazima atoke mwenye nguvu zaidi, ili amfunge yule mwingine na huyo mtu atoke kwenye hilo eneo. Kwa kuna vitu ambavyo usiporuhusu msaada wa Mungu kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba utakuwa umefungwa nira ya kudumu kwenye maisha yako yote. Kuna watu ukikaa nao leo, ana umri mkubwa, ana miaka 50, ana miaka 60, ana miaka 55, anakuambia kitu ambacho ameanza kustruggle nacho akiwa na miaka 20 mpaka leo ameshindwa kukiepuka. Ameshindwa kukishinda. Kwa nini? Ni bato ambayo alitakiwa apigane na kuishinda akiwa kijana. Ngoja nikwambie kitu. Shetani akikuweza ukiwa kijana, huwezi kumweza ukiwa mzee. Akishakupata sasa hivi, hauwezi tena kumweza ukiwa mzee. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwe matter of life and death. Useme enough is enough. Imetosha. Kwa sababu usipofanya hivyo, leo inawezekana mchungaji ajui, inawezekana jirani ajui, inawezekana rafiki ajui, lakini usisahau ni nira inayokuwekea alama kwamba huyu ni kati ya watu walioshindwa maisha kwenye hili jambo. Ni nira itakayobaki kwenye maisha kwamba huyu ni mtu ambaye ameshindwa kuendelea mbele. Na ndio maana Yesu akasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo. Akamwambia wanafunzi wake, nimeshawafundisha sana, lakini msijifanye nyinyi ndio mnajua sana. Bakini Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu kutoka juu. Kwa nini? Bila hiyo nguvu huwezi kushinda hizi vita nazungumza hapa. Unahitaji msaada wa kimungu. Juzi juzi hapa nilikuwa na kijana mmoja alikuwa anafanya biashara, sasa akafilisika kabisa. Akaja akawa anaomba ushauri. Kwa kule Kariakoo. Kwa hiyo nikazungumza naye, baadaye nikamwambia, me I feel in my spirit kwamba unahitaji uwekeze mtaji wa kiroho kwenye kitu unachokifanya. Lazima uwekeze mtaji wa kiroho. Sasa ni mtu wa dini tu yeye. Nikamfundisha pale kidogo, akasema tuombe, akaanza kufunga. Sasa leo akanipigia simu, amini itakuwa ni jana sasa. Akasema nina ushuhuda. Nikamwambia ni vipi? Akasema bana, kuna dada mmoja ameniambia yuko huko Masasi, Mtwara ndani huko. Akasema nilikuwa namuomba Mungu nani nitamwagiza mzigo wangu wa kibiashara. Ghafla nikiwa kwenye maombi jina lako likaja kwenye maombi. Akamwagiza kitu ambacho hajawahi kuagizwa tenda kubwa ya namna hiyo. Akanambia sitaacha kufunga na kuomba. Maana yake ni nini? Wewe unafikiri kazi inapatikana kwa cheti na connections za kawaida. Kazi inapatikana kiroho. Kuna watu majina ni kama nilivyosema yamefutwa katika ulimwengu ule. Ukipeleka CV yako hakuna mtu anaiona. Kama unaelewa muulize Mordekai, amefanya kitu cha kumsaidia mfalme alafu hakuna kitu amefanyiwa kwa miaka na miaka. Mpaka siku moja Mungu alipomwamsha mfalme usiku, akamwambia haulali hapa, akasema kilete kitabu cha kumbukumbu, akaanza kusoma, ndio akasema huyu Mordekai amefanyiwa nini. Ina maana kumbe unaweza ukaapply kazi na watu wasione application yako, wasione CV yako na uliituma. Kwa nini? Hakuna msaada wa Mungu wa kukusaidia na mkono wa Mungu juu yako. Ndio maana moja ya kitu unahitaji kuondoka nacho usiku wa leo ni mkono wa Mungu uwe juu ya maisha yako. Kwa sababu mkono wa Mungu unapokuwa juu ya maisha yako, cha kwanza unachofanya ni kukutambulisha. Yohana alikuwa anaishi mwituni, jangwani. Biblia inasema alikuwa anakula nzige na asali. Lakini Biblia inasema habari zake zilifika mjini, watu wakawa wanatoka mjini wanamfuata. Yesu amekaa miaka 30 hakuna anayemjua, wanamjua tu kama mtoto wa fundi seremala. Alipofunga siku 40, ametoka kufunga, Biblia inasema habari zake zikaenea nchi zote, bila kuweka tangazo kwenye TV, bila kwenda Instagram, bila kwenda Facebook, bila kwenda mahali popote pale. Kwa nini? Msaada wa Mungu ulikuwa juu ya maisha yake. Unahitaji kuvuka kiwango kikubwa zaidi ya wengine walichovuka. Unahitaji msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kuna watu mko hapa mkesha huu, Mungu anataka kuwa anoint kwa ajili ya kitu maalum alichowaitia. Umepoteza muda sana. Umecheza sana. Wewe unajiona mdogo. Sio mdogo. Daudi anapakwa mafuta miaka 17. Kuna mfalme anaitwa Uzia alitawala akiwa na miaka 6. Miaka 6 yuko kwenye kiti cha mfalme tayari.
Ukipoteza muda wa ujana unakula muda wa utawala wako katika eneo Mungu amekuitia. Wewe sio mtu mdogo, umri wako sio mdogo, tayari una umri wa kufanya mambo makubwa. Ndio maana Mungu akamtokea Yeremia akiwa bado young, akiwa bado ni teenager tu, anamwambia Yeremia, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Yeremia akasema, Mungu mimi ni mdogo siwezi, I'm just a child. Mungu akamwambia, no, never say you are a child. Kwa nini? Kuna kitu Mungu amekuitia. Kuna mtu uko hapa, ili taifa linasubiri kusikia jina lako, linasubiri kusikia ile biashara ambayo utaianzisha. Una hatima ambayo ni kubwa kuliko ambavyo unafikiria.